Naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Imamba TV, ni hite mkali wako Msati K Mjira. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Timaida kama jina la utani, kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, leo nipo kwenye best interview pamoja na wanangu wa faida hapa kutoka kwenye zile anga zangu na kujikita moja kwa moja kwenye msitu wa Amazon, na hapa nimekutana na umojawapo wa maboda hapa kwetu camp, na nafikiri kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo yanatokea tokea hapa kwetu camp, na nafikiri kwamba leo nimetokea kukutana na boda na tutapata mengi kuhusiana na boda huyu. Jina lake mimi nalijua, lakini nafikiri kwamba wewe utakuwa haulijui. Kwa hiyo inabidi tumuulize jina ili upate kujua jina lake kiundani zaidi. Mambo vipi bro?
Shwari kaka.
Kama kaa Unyamwezi bora kuona mtala wangu.
Kama kawa. Sana. Ya, nipo.
Na nafikiri kwamba kuna baadhi wengi ambao wanapenda kufahamu na pia wanahitaji kulijua angalau hata jina lako. Vipi, unaitwa nani?
Naitwa Monster. Hilo ndo jina langu la kazi, Monster.
Monster.
Ya, ambao kwa majina kamili naitwa Side Boy.
Side Boy.
Ya.
Na unaweza kutuambia nini maana ya Monster?
Monster ni kitu kama mzuka fulani hivi ambao ni wa kijini jini, si unajua ni yaani mtu hatari tuseme Ni kama mzuka yani, ambaye ashikiki wala haeleweki kama hivyo.
Yaani wewe kama mzuka vile. Na kwa nini ulitokeaga kujipanga hilo jina la Monster, mzuka fulani hivi?
Nilitokea kulipenda hilo jina kwa sababu nikiangalia mimi mwenyewe ni mtu ambao waga sieleweki eleweki na sisomeki. Kwa hiyo nikaona kama hilo jina linanifaa, ndio maana nikawa nimelidaka hilo jina.
Ina maana kijuma wewe waga ueleweki kuna muda au sio?
Hivyo ni.
Bwana, kama jinsi ulivyosikia anasema kwamba anaitwa Monster. Ukisikia Monster ina maana ni mtu ambaye hata ukimwangalia kwa ambao unasema kwamba huyu akinisogelea basi kuna haya mawili, kudanchi ama kuendelea kuishi. Nafikiri brother Monster, kuna baadhi wengi ambao wanapenda kuona hata uso wako. Vipi, unaweza kuwatambulisha vizuri ili upate kuvua zaga yako ili watu wapate kujua zaidi?
Ya, hiyo haina shida, haina shida kama wanataka kuniona, wanaweza kuniona fresh tu.
Au sio? Poa mwanangu.
Yeah.
Poa basi zaga, au sio? Ya, Monster mwenyewe yani.
Ndio huyu hapa mwenyewe.
Au sio mwanangu?
Hivyo.
Ya, nafikiri kwamba leo tunahitaji tuzungumzie kuhusiana na hali ambayo inaendelea kujitokeza mara kwa mara hapa kwetu kempu. Tukisema kwamba inajitokeza ni kutokana na ajali ambazo zinatokea tokea hapa kwetu kempu. Wewe kama boda unaweza kutuambia kwamba hili jambo linasababishwa na nini hususa sana?
Ya, hili jambo ni kitu cha kushangaza. Alafu unajua bwana, barabarani kuna mambo mawili.
Yeah, okay.
Unaweza kusema kwamba labda mimi siendeshagi spidi sana pikipiki wala nini, ila waga kuna kitu fulani kanamwagizaga mtu. Unaweza katoka hapo upo taratibu ile ukisema kwamba ngoja niwahi kutoka hapa na hapa.
Okay.
Ikaja kutokea maja. Ila unajua kitu kimoja, mimi nataka kuwalaumu na walaumu sana abiria wetu hao.
Okay.
Unaweza kumbeba abiria ukimpeleka polepole anakuambia kwamba mimi nawahi.
Okay.
Au kwenye tuseme hususan sana kwenye uzazi, mipirani huku unakuta ukibeba abiria wanakuforce
Waendeshe.
ukimbie sana. Kwa hiyo kile kitu sio kizuri.
Okay.
Kwa sababu gani? Unajua hapa kempo bwana kuna mambo mengi sana.
Okay.
Kuna mambo mengi sana kwa kusema kwamba unaweza ukasema kwamba uende hivi ujui uliamkaje, walikupangiaje, kwa sababu unajua bana kuna watu wabaya wanafuatilia mtu kwenye familia.
Okay.
Sio kila mtu ataka kuona kila siku unakimbiza pikipiki anafurahia au anafanyeje.
Okay.
Kuna wengine wanachukia tukio hizo, wanazichukia sana.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukakimbia ukashangaa umekuja kupata ajali kama hivi. Kwa hiyo una vifo sasa hivi vinachukiza watu sana. Tuseme kwamba unaweza kusema kwamba mtu amepata ajali. Ajali ambayo ukiangalia tu mwenyewe mtu aweza akafa, ile unashangaa amekufa.
Amekufa.
Kwa hivyo vifo sio kwamba ni vifo halali.
Okay. Ina maana wewe kama kiwewe ukiangalia vifo hivi ambavyo vinajitokeza mara kwa mara kwa maboda ni kama vipo ambavyo vinakuwa kama vipo kihalali, yani vinakuwa kama haipo kwenye njia ya kuendeshaji yani, au sio?
Kiupande halali. Ndio. Hiyo sio halali. Kwani wangapi wanapata hivi? Jiulize, imagine, jiulize kitu kimoja. Kwa nini maboda ambao wanaenda hivi mpakani hawapati ajali?
Okay.
Na wanazipata ajali ila hawafi, ni kwa nini?
Okay.
Kwa sababu gani? Unaweza kaenda huku. Unajua huku ukipata ajali, unaweza kupata ajali hapa ila mchawi tu ukienda hospitalini mwanangu.
Okay.
Kupona inakuwa ni mawi.
Mawili.
Ila majuzi kati hapo kuna bodaboda alipata ajali ila Yesu alikataa kwenda hospitalini, mbona mpaka sasa hivi yupo?
Yupo.
Yupo mpaka sasa hivi anaishi. Kwa nini sasa wewe hao wengine wapate ajali huku ni kufika na hospitali? Yaani ile wakifika tu wanaiona wanadanja. Kwa nini?
Ina maana ni jambo ambalo linatokea, kuna mtu ambaye amefanya ajali lakini yeye kama yeye amekataa kwenda hospitalini na mpaka sasa hivi bado yupo. Ina maana ukipelekwa hospitalini inakuwa ni mawili, kudanchi ama kuishi, au?
Hivyo yani.
Okay.
Yaani unajua watu wanaosababisha vifo vya majamaa ni kwamba Unaweza katoka hapa ni umepata ajali ukatoka hapa unalalamika tu na hivi na hivi, ile ukiingia tu kule hospitalini so wanajua kule kuna mawili, kuna kupona Na kufa.
Nakufa.
Kwa hiyo wanajua tu kule unaweza kapona. Kwa hiyo inakuwa ni ukiingia kule jamaa anavuta kamba huko, unaona unakuwa umeiaga hivyo kama hivyo yani.
Au sio? Okay. Na kuna jambo lingine ambalo nahitaji nipate future kutokana na jambo ambalo linatokea kuvuma. Kuna baadhi ya maboda ambao wanazungumza kauli kishada. Unajua kishada ni jambo ambalo nishalisikia sana, lakini mpaka sasa hivi sijawahi kulifungua hili neno kishada linamaanisha nini. Na hili jambo nalisikia sana kwa maboda ndio wanalizungumza. Wewe kama boda unaweza kutuambia nini maana ya kishada?
Ya mimi kishada kama kishada ninavyoelewa, sio kwamba tuseme kwanza kitu kimoja.
Yeah, okay.
Kishada sio neno lililetwa na mabodaboda.
Okay.
Abiria ndio wenyewe wanafanyeje? Kishada ni ile kwamba ni mtu yani mtu anayekimbia mwendo kasi.
Mwendo kasi, good.
Kiasi cha kwamba hata ukisema msimamishe hapa, akisimama hapa ni kwa yani breki yake ni kwa Warundi kule.
Yeah.
Ya hiyo ndo maana ya kishada, yani kwamba mwendo kasi kama wanavyomaanisha wao hapa sasa.
Kama wao, okay.
Labda sijui labda kwa ambao wanajua angeli nini, labda kishada wanaweza kujua labda ni nini.
Angeli.
Ila mimi na nitafsiria kwa kutokana na kwamba ni kama hivyo.
Ina maana hilo neno kishada ni neno ambalo ni watu tu ambao waliliweka kutokana na usafiri wa mwendo kasi sana.
Wa mwendo kasi sana.
Kwa hiyo ndio inamaanisha neno kishada.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na hili jambo wewe kama wewe ukibeba abiria wanakuambia kwamba niendeshe kishada. Vipi na ushakutana na kipengele hichi cha kuambiwa na abiria kwamba uendeshe kishada?
Ya mimi nishakutana nacho, ila ndio maana nimekwambia mimi niliamua kujipa jina la Monster.
Okay.
Abiria yote ninayembebaga, cha kwanza sikubaliga niendeshe.
Okay.
Kwa sababu nacheza na maisha yangu.
Maisha yako.
Alafu na watoto pia.
Okay.
Wanahitaji kuniona hapo baadaye nikawagharamia nini. Kwa hiyo siwezi nikakubali mtu ninayembeba kisa kusema kwamba anawahi nimpeleke kishada au hivi na hivi, kwa sababu najua bomba nayoendeshaga mimi ni bomba ambayo nikisema kwamba nikikimbiza hata nayembeba lazima sio hata kulia, yani anasikia hata ile raha kwa sababu ina nondo fulani hivi amazing sana.
Okay. Okay. Aliye yani. Okay, yeah, okay.
Kwa hiyo nikisema kwamba nikimpeleka anaweza kasikia la, ila sasa shida ni kwamba unaweza kusema nikimbie, ile kukimbia hujui huko mbele ndo nakutana na nini.
Yeah, good.
Kama hivyo. Kwa mimi cha kwanza nilivyo hapa, najua watu ambao wanapenda vishada, kuna hao wazazi hao wa mpirani.
Wazazi. Okay.
Mara nyingi hao watu mimi siwabebagi.
Yeah.
Yani ukiona nimewabeba yani labda itokee wamenikazania sana.
Wamenikazania sana, good.
Labda mashikaji zangu bana, wewe beba hata kwa sababu mimi pikipiki yangu kwanza ina masharti, haibebagi watu watatu, ni wawili.
Watu wawili.
Imetosha. Kwa hiyo kule kwenye mambo ya hayo mambo napendaga ni tubebe sisi watatu si wangapi? Hicho kitu siwaga sikikubali.
Hilo jambo. Na kwa nini wewe boda yako unapendelea sana kubeba watu wawili, wewe kama wewe?
Mimi nipendelea kwa sababu cha kwanza sipendi kubeba mizigo, sipendi kubeba watu wengi kwa sababu unajua sasa hivi mimi ile boda nilipunguza siti kwa sababu kuonekana watu ukibeba watu watatu wanakushawishi uwapeleke sana kwa haraka, na wanakuwa sana sana kutokea sheria kutokea nini, wanakuwa wanahitaji bwana tubebe hapa hivi tukimbize mwanangu tunawahi.
Wapeleke kwa haraka yani.
Hakuna chochote wanachokiwaia, ila wanataka tu waonekane wamepita kishada hiyo, kama hiyo kishada chao kama hivyo yani.
Yeah. Wamepelekwa kasi yani. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeona sio poa kufanya hicho kitu kwa sababu unajua familia na zenyewe zinatuangalia sisi, hata kama japokuwa ni mabodaboda, kuna watu ambao wanasikia familia zao na wengine hawasikii.
Okay.
Mimi naweza nikawa na utundu wangu wote na nini, lakini nafuata sana sheria ya wazazi wanavyoniambia.
Okay.
Yeah.
Okay, tukiangalia kuanzia mwezi wa 5 mpaka kufika kwenye huu mwezi ambao tupo, tukiangalia vifo vya maboda ni kama vifo vya watu 6 au 7 huko tukipeleka. Na wewe kama wewe unaweza kutoa ushauri upi kwa wenzio maboda ambao wamechukulia hili jina la kishada kuliweka kama ndio jina lao la kizazi yani? Unaweza
Du, yaani hapo kushauri naweza nikawashauri, ila sasa hapo kati kuna alama ya kuuliza.
Alama ya kuuliza.
Unaona kwa sababu gani? Tunaweza kusema labda ni kishada.
Yeah, okay.
Muda mwingine hizo ajali mimi sioni kama vishada ndio vinasababisha. Kwa sababu gani?
Yeah, okay.
Hakuna watu wanaendaga mwendo kasi sana kama watu wanaenda hivi.
Wanaenda mpakani, good.
Sasa kwa nini wao wasipate hizo ajali itokee tu mke?
Yeah, okay.
Na toka vifo vianze kutokea, labda niseme hiki kifo cha juzi juzi
Juzi juzi cha watu watatu ambao wamefariki hapa
ndio kilikuwa kifo cha kwanza upande wa wapi?
wa Warundi kule.
Wa Warundi. Na ukiangalia kwa nini huku hakutokei ajali hizo?
Kutokea yani. Okay.
Kwa nini kule hakutokei hizo ajali sana sana?
Wow.
Unaona? So ni watu ambao tuko
Tupo maeneo ya huku sana yani.
ambao ni watu wa huku ndio wanapata sana hizo ajali. Tujiulize hicho kitu ni nini hapo kati? Unaona? Haya, tukiangalia Kwenye hizi boda kunaweza kuwa kuna maboda, kuna matajiri wengine wanafanya, wanawapa watu kazi na malengo yao au kama hivyo yani. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba ni washauri nini, ila tu cha kufanya ni kwamba ni kupunguza ile mwendo kasi, kwa sababu unajua ukiwa upo speed na haupo speed, hata ukipata ajali kuna utofauti wa kuumia.
Tofauti wa kuumia.
Unaweza kaenda taratibu, hata ukisema ukiteleza au mtu anakuja na kugonga, atakayeumia sana ni yeye, sio wewe.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Kwa sababu hata ukiwa unaenda taratibu una uwezekano wa ukipata ile ajali una uwezekano wa kuruka ukatoka kwenye pikipiki. Ila kama uko mwendo kasi utashindwa kuruka. Yaani pikipiki itakulazimisha kupeleka, ikupelekesha yenyewe kama yenyewe.
Ina maana nikicheki umemaanisha kwamba wajaribu basi kupunguza kidogo angalau taka kasi kamwendo.
Yeah, kwa sababu unajua unaona hii barabara inayotoka huku chini getini mpaka inaelekea getini ya Makere, ya kwenda Makere huku.
Yeah, okay.
Hii barabara ilikuwa ni mbaya kwa sababu yani tukianzia hapa kwetu stand bar, kutoka hapa stand bar mpaka Burundi yani kuendelea, ilikuwa ni barabara mbaya kwa sababu sisemi mbaya kwa sababu labda imetengenezwa vibaya. Nasema mbaya kwa sababu kulikuwa kuna vitu vya kupunguza speed kama hizo bumps hizo, hamna bumps hata moja. Kwa hiyo ulikuwa ukitoka tu hapa inakushawishi yenyewe ukimbize yani, unakimbia yani pa na huko unapita unasema unajua sisi maboda tuna asili moja. Ukiwa unakimbiza kuna ile raha unaweza kusikia raha ukasema ah, nimewachia wasenge vumbi, nimefanya hivi na hivi, ameniona nimepita hivi. Na zile sifa nakuwa nazizozoa kwa watu, ah, yule jamaa anakimbizaga boda sio poa, haina nini sasa kuna ndio kule mabodaboda inatokea wanalewa, wakilewa zile sifa na wanakuwa ah, huyu jamaa anakimbizaga sana hivi na hivi.
Yeah, okay.
Ila sisi tunaamua, mbona sisi hapa, kwani hapa stand bar? Sisi watu wanasemaga sisi tunakimbizaga pikipiki hivi na hivi, lakini tunajicontrol. Sisi ukiona sisi tupo kwenye kukimbiza pikipiki. Cha kwanza, tukisema labda leo tukimbiza pikipiki, tunakuwa tupo kikazi.
Yani ampo kazini.
Tunakuwa labda ni siku yetu sisi wenyewe tumeamua watu hapa stand bar.
Tutembeze.
Ambao tuna kundi letu inaitwa Wadudu.
Wadudu.
Ambao ni tuseme bana leo wadudu tu enjoy kama hivi. Tukisema tu enjoy ndio tunazuka zetu kama hivyo tunarudi. Maana unajua tuwezi kumbeba mtu tofauti wana naye kwa sababu unajua kitu kimoja sio tu maboda. Hata kama abiria unaweza kama umebeba abiria, kuna mtu ana lengo naye, ukaenda kukutana nacho kama hivyo.
Yani ukaingia ndani.
Ukaingia ndani. Unaona, kama tuseme kwamba kama huyu aliyopata ajali juzi nani Source Production.
Source Production.
Sio boda. Ila sasa kwa lazima tu pikipiki niende sehemu fulani akawa amebeba watu wawili. Ndio kicha yani kifo kikamtokea. Haya tuseme huyo naye ni boda boda.
No, sio boda boda.
Alipata ajali kupitia boda boda.
No.
Kwa hiyo tuwezi tukajua kama labda kati ya wale au yeye kuna mtu alikuwa anawindwa.
Okay.
Unaona, au ni ajali kabisa iliyotokea labda imepangwa.
Vizuri.
Hatuwezi tukajua kwa sababu ile sio boda. Tulikuwa hatuwezi kuchukua maamuzi kusema kwamba yule labda walimroga, walimfanya nini. Hicho kitu siwezi nikakisema lini.
Okay, asante sana. Labda una neno moja la mwisho ambalo unaweza kulizungumza?
Ya, mimi ningependa kuhamasisha sana watu na abiria wetu.
Okay.
Wasitaki sana kutuendekesha vishada sana. Wakivipenda sana vitatusababishia majanga.
Okay.
Sio kwetu sisi mabodaboda tu. Kwa sababu hata mimi nikisema niende kishada nikipata ajali lazima tumie wote.
Okay.
Na kama nikufa naweza kupona mmoja au wawili wakafa au wawili wakafa hivyo kama hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo tupunguze kile kitu kwa sababu ukinishawishi mimi na sisi mabodaboda unajua raha ya pikipiki. Ukikimbia ndio unaona raha yake.
Yeah.
Kwa hiyo bodaboda ukinishawishi nikimbie hapo nakuwa maana mimi nakuwa nimetoka kwenye ule moyo kusema kwamba ngoja niachane na mambo ya speed ndogo ndogo hizi.
Okay.
Nikimbize. Kwa hiyo sio vizuri wafanye kwamba wakiwa wanapanda pikipiki wanamhamasisha bodaboda, bwana bodaboda, mimi kama unataka unipeleke na ule langu, nipeleke taratibu fresh, tutaishi vizuri sana.
Asante sana.
Yeah.
Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa Abi Mamba TV. Nilikuwa naye hapa baadhi ya maboda hapa kwetu Camp Nyarugusu. Amezungumza mengi kuhusiana na sababu za ajali nyingi ambazo zinatokea mara kwa mara hapa kwetu camp, na pia akatoa ushauri kutokana na maboda wenzie kuwa wapunguze angalau basi vishada kidogo ili maisha yao yapate kwenda kidogo kiumbali zaidi. Lakini pia sina mengi ya ziada, sina mengi ya kuongea. Kauli mbiu yangu tu, ukisinzia stendi basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kila siku. Tupo chini ya udhamini ule ule, nyuma ya kamera si mwingine ni Gentleman wakishirikiana na Juma. Bwana, sina mengi ya ziada, wacha nikuambie chao.